Not just reading the Bible, but you must see God
Sio kusoma tu Biblia, lazima umuone Mungu
working in your situation now.
akitenda kazi kwenye hali yako wakati huo.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, God's word, God's promises are yes and amen.
Unajua neno la Mungu, ahadi za Mungu ni ndio na amina.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So he will fulfill what he promised.
Kwa hiyo atatimiza kile ambacho amekiahidi.
Some of you, you have head knowledge.
Kwa hiyo wengine wenu mna ufahamu tu, mna elimu tu za kwenye ufahamu.
Yeah, you know the scripture.
Unajua maandiko,
The Bible says, the Bible says.
unajua Biblia inasema, Biblia inasema.
But it doesn't work in your life.
Lakini haitendi kazi kwenye maisha yako.
It shows that it's an empty vessel making the loudest noise.
Inakuwa ni kama vile chombo kitupu ambacho kinapiga kelele sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Debe tupu napiga kelele. Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna wahubiri wengine wanahubiri, the Bible says, the Bible says, the Bible says. Na wengine wanasema, wow, huyu mtumishi kwa kweli anajua neno la Mungu. I say iko vizuri kweli. Huyu mtumishi kweli iko vizuri. Au unasema the Bible says, the Bible says. Je, hii neno kweli imefanya kazi ndani ya maisha yake? Je, kuna mabadiliko? Kama hakuna mabadiliko, hii ya kutaja taja tu maandiko na kama na mtu ambaye anapiga kelele, debe tupu ambaye inapiga kelele, hakuna chochote ndani. Kama unajua neno, neno lazima ifanye kazi ndani ya maisha yako. Neno lazima ibadilishe maisha yako, mtazamo wako, mwenendo wako.
Amen. Amina. Amina.
Oh, hallelujah.
Amina. Hallelujah.